Leo ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha Godzila ambaye alitoka duniani tarehe 13 na mwezi kama huu wa pili. In short, kuna kitu cha kujifunza. Huyu msanii Godzila alikuwa ana image, alikuwa ni kati ya wasanii ambao wako strong sana na ambao walifanya vizuri sana katika game, na ni mmoja pia kati ya watu ambao waliinspire sana kufanya rap. Kwa strong walikuwa na very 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 powerful Godzilla. Ila nimechunguza nimekuta ya kwamba Godzila alikuwa mcha Mungu, na hii nimeiona katika moja ya freestyle zake. Kuna sehemu amesema kuna vijana wanatoa kafara, unaona, lakini anasema yeye ni mtu tu wa sala, tunaomba sala kwenye madhabahu. Unaona, mstari kama huo ni wa ajabu sana kwa mtu kama Godzila kuimba, inaonekana kabisa inafunua kwamba alikuwa ni mtu wa aina gani, unaona. Lakini pia ukifuatilia Twitter zake alizopost kabla ya kifo chake, unaona, moja aliyopost ile tarehe 9 akiuliza watu kwamba siku ukifa ni nini utakuwa umekifanya duniani ama umekitimiza duniani, utaacha alama gani duniani? Unaona, swali kama hiyo. Na kuna kipindi alikuwa anasikiza wimbo wa Rihanna Redemption, ambao una maana ya kuokolewa ama kukombolewa kutoka katika dhambi ama kupata msamaha wa dhambi, unaona akaposti, alafu nafikiri kuna shabiki wake mmoja akamtania kwamba kwa nini unasikiza nyimbo kama hiyo, na Godzila akaonyesha kama kushangaa. Na kumbuka huo mwezi na hicho kipindi alikuwa anaelekea kwenye moto wake ambao alipata tarehe 13. Kwa hiyo Februari 7, 8, 9. Kwa hiyo ilikuwa posti zake tatu za mwisho ambazo zilikuwa zinaonyesha kama anaona ama ana kitu ambacho kinakuja mbele yake, na tarehe 13 alikufa. So huyu mtu alikuwa very prophetical na roho wa Mungu ndani yake. So kitu cha kujifunza hapa ni kwamba number one, hawa wasanii wa Bongo Flava tunatakiwa tuwasaidie zaidi katika kumjua Mungu, na watumishi wa Mungu tuwapokee hawa watu na kuwasaidia ama kuwasikiliza. Lakini kitu kingine, mashabiki wa mziki, unaona Tanzania, mtu anapoinuka tuwapende, tuwasupport, tuwaombee. Lakini pia ikitokea wewe mtu anashuka kimziki au katika hali yoyote ile ya chini, jamani, tusiwe chanzo cha kuwaumiza ama cha kuwaongelea maneno mabaya kwenye mitandao. Hivi vitu vinaumiza watu, hivi vitu vinakera watu na vinatesa na vinasumbua watu, unaona. Na unaweza ukawa wewe ndio unasababisha mwenzako kufa ama kupoteza maisha ama kupata magonjwa mengine kwa sababu unamwongelea maneno mabaya ambayo hayamfariji. Unaona. Kwa hiyo jamani, tujifunze mashabiki wa muziki, lakini pia Watanzania wenzangu wote, naomba tubadilike, unaona, ifike mahali tuwe baraka kwa watu, tuwe uzima kwa watu, unaona, mtu anapokuwa juu mtu muombe tumpende, mtu anapokuwa chini tumuombe tumpende, kama anakosea basi tumuelekeze kwa upendo. Ushauri wangu mimi kwa leo, ndugu.